Saydnaya ni gereza hatari zaidi duniani, linaitwa pia Human Slaughterhouse, ikimaanisha machinjio ya binadamu, na jina langu ni Jackson Mbaga. Juli 3 ya mwaka 2008 kulifanyika operesheni ya upekuzi katika vyumba vyote vya gereza. Inaelezwa kwamba katikati ya upekuzi huo, makamanda wa jeshi, yaani wapekuzi, walikanyaga kitabu kitukufu cha Kiislamu, yaani Kurani, cha mmoja wa wafungwa, hali iliyopelekea wafungwa kuliamsha dude. Inaelezwa kuwa kulitokea vurugu kubwa mno gerezani kati ya wafungwa na askari. Wafungwa walionyesha kuchukizwa wazi na kitendo cha mmoja wa askari hao kukanyaga Kurani ya mmoja wao. Katika mapigano hayo zaidi ya wafungwa 25 waliuawa, na kesho yake Juli 4 uongozi wa gereza hilo ukabadilisha makomeo katika milango ya gereza zima kuimarisha ulinzi wa gereza hilo. Miili ya wafungwa huchukuliwa kwa lori na kwenda kuzikwa katika mashimo yaliyoandaliwa. Wengi wananyongwa kwa siri katikati ya usiku, wengine hufa kwa mateso na wengine huuawa polepole kwa kunyimwa chakula, maji, dawa na huduma za matibabu. Gereza hili lipo katikati ya jangwa nje kabisa ya mji wa Saydnaya, hali inayopelekea mambo kufanyika kwa siri sana bila watu wa nje kujua. Zaidi ya wafungwa 20,000 wamenyongwa kwa kipindi cha miaka 10 tu iliyopita. Wafungwa waliowahi kutoka salama katika gereza hilo wanakiri kwamba hiyo ni jehanamu ya duniani. Mmoja kati ya wafungwa waliowahi kufungwa katika gereza hilo ni aliyefungwa kifungo cha miaka 6 mwaka wa 2002 akiwa na umri wa miaka 14 pekee, na ndiye mtu pekee aliyewahi kufungwa na kusimulia kwa huko ni jehanamu ya duniani. Jina langu ni Jackson Mbaga.